Wa mpira huu ambao tunazindua leo, Tulia Trust Cup, kwa upande wa kata mshindi wa kwanza alipewa pikipiki, kwa upande wa netball na pia football alipewa pikipiki, lakini pia mshindi wa bodaboda naye alipewa pikipiki. Sasa nimejaribu kuuliza uliza kidogo zile zawadi vipi, maana lengo hasa pamoja na kuibua vipaji kwa vijana, michezo hii tunatamani iwezeshe vijana kwenye yale makundi yao waweze kuona kwamba mpira unaweza kuwa pia ni ajira. Sasa sijazipata vizuri hizo changamoto, japokuwa nimeambiwa kuna sehemu bodaboda zinaleta maneno hivi. Kwa hiyo tutajaribu kuona namna bora aidha ya kuwashauri wale washindi wanaokuwa wamepata hizi bodaboda namna ya kuzitumia vizuri ili ziwasaidie wao kama timu. Lakini kama hilo linaleta changamoto kubwa, tutamwomba afisa michezo wa jiji ajaribu kufuatilia hilo tuweze kuliona, pengine tubadilishe aina ya zawadi ili timu ziwe na amani na tutaki watu wagombane kwenye mwisho wa michezo ambao wanakuwa wamejituma sana mpaka kuibuka washindi. Lakini pia kuna changamoto moja ilijitokeza mwaka jana, natamani mwaka huu tupunguze zile changamoto, kwa sababu hata sisi upande wetu wa Tulia Trust tumejaribu kuangalia zile changamoto zilizokuwa zimezungumzwa kwa upande wa mwaka jana na zile ligi zote zote tunazishughulikia. Tunatamani mwaka huu kuwe na changamoto chache, ikiwa ni pamoja na timu kuwa na nidhamu, kufuata utaratibu ambao wanaelekezwa na afisa michezo, lakini pia wenzetu waamuzi kwa maana ya chama cha mpira. Hawa ni watu ambao mambo hayo ndio wabobezi. Kwa hiyo tuwasikilize, lakini pia tucheze michezo ambayo inatufanya sisi kama jamii tuje pamoja, tushirikiane pamoja. Michezo huwa hakuna mtu anaulizwa dini yako, chama chako, kabila lako na mambo kama hayo. Sote tunakuja pamoja, kama ambavyo leo hapa tumekusanyika watu wa aina mbalimbali, hata timu zetu za kata ni hivyo hivyo. Kwa hiyo tusifike mahali ambapo kule kwenye kata zetu timu pengine zinaonyesha utovu wa nidhamu ambao mwaka jana changamoto hiyo ilitokea nadhani sehemu mbili, lakini tunatamani mwaka huu michezo iende vizuri, tuheshimiane, tucheze mchezo. Tukishamaliza mchezo tunaendelea na shughuli zetu za kawaida na kuendelea kuwa wamoja kwenye jamii. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, baada ya uzinduzi huu wa siku ya leo tuendelee na michezo kwenye hizo kata zetu tukiwa tumejipanga kwa ajili ya kupokea zawadi mwezi wa 9 ndio ligi itakwisha. Sasa hapa tunazo timu mbili kwa maana ya mkoa huu ambazo ziko ligi kuu, na naamini kwamba wakati mkijituma vijana kwenye hizi kata, wao watapata nafasi ya kuwaona magolkipa wazuri, watapata nafasi ya kuwaona sijui wing attackers kwenye netball kwa mfano, kuna timu ya netball ya taifa, naamini watawaona hao wote. Lakini pia tuna ligi daraja la, tuna timu ambazo ziko daraja la kwanza na zenyewe naamini kwamba zitaweza kuona wachezaji kipindi hiki cha msimu wa Tulia Trust Cup 2019. Kwa hiyo niwatakie kila la heri. Lakini chukua fursa hii kumshukuru sana Shaffih Dauda kwa kuja kuungana na sisi, lakini sio tu kuungana na sisi jamani, ilikuwa aende Misri kushuhudia ile michezo ambayo alikuwa anahojiwa hapa, lakini akaona ni muhimu kuja kwenye Tulia Trust Cup kuliko kwenda kule Misri. Kwa hiyo mpigieni makofi Shaffih Dauda jamani, ametuheshimu sana. Lakini pamoja na hayo nimshukuru sana kwa ahadi yake kwamba ataendelea kufanya kazi pamoja na sisi kwa maana ya vifaa vya michezo. Kwa sasa ameanza na upande wa viatu kama zawadi. Kwa hiyo pamoja na zawadi zinazotolewa na Tulia Trust, lakini sasa tujitume zaidi ili tupewe viatu vizuri vya michezo kutoka kwa ndugu yetu Shaffih Dauda. Kwa hiyo washindi ambao watapatikana kwenye hii michezo ya kata, manake wanao uhakika wa kupewa viatu vipya, si ndio jamani? Kwa hiyo mimi niwatakie kila la heri. Tulishuhudia za mwaka jana hazikuwa zawadi za kukatisha tamaa, zilikuwa ni zawadi za kutia moyo. Kwa hiyo hata mwaka huu zawadi zitakuwa nzuri, tumejipanga vizuri, na nadhani kama afisa michezo alivyosema, kuanzia siku ya Jumatatu vifaa vitaanza kugawiwa kwenye kata ili ligi ianze kutimua vumbi. Baada ya kusema hayo, nitangaze kwamba ligi ya Tulia Trust Cup 2019 kwa upande wa michezo ya mpira wa miguu, lakini pia mpira wa pete imefunguliwa rasmi.